Yes, bwana, so kinyonge, tunaendelea pale pale tulipoishia mzee. Bibi yao akaamua kuorganize moja kwa moja waende mpaka chumbani kwa Ruby. Walipofika pale sasa wakawa kwa bashasha vibaya mno, wamemletea zawadi. Ili wanaimba nini leo unajua, lakini bibi ambaye aitwa Ruby alimaindi sana kuwapigia kelele. Akamwambia, "Je, mnataka nini? Eh? Nimwambia sihitaji ukarimu na jamani. Sisi tunakuja tu kama binamu yetu jamani, tunakuimbia nyimbo nzuri eh. Wewe ni mrembo eh, unavutia. Yaani hakuna msichana mrembo kama wewe hapa duniani. Eh? Yaani nadhani ni mrembo wa roho mpaka wa sura." Basi bidada alisifiwa sana mpaka yeye mwenyewe akaamua tu kuwakumbatia, kuwaelewa sasa. Basi bidada akaamua kurudi katika ubinadamu sasa. Kwa upande wa pili huko mshikaji ambaye aitwa Ernest sasa leo hii anafukuzwa na mama yake. Anaambia wewe una akili gani wewe? Eh? Umepata opportunity ya kupata pesa katika nyumba ya kitajiri kama ile, alafu unakataa. Nimekwambia kusanya hela. Baba yako ametuachia sisi, wewe hapo utuletee pesa na utulinde na utuchunge. Unafanya nini sasa hivi? Mama, mimi nitakusanya tu hela, toka nyumbani kwangu. Basi mwamba alifukuzwa nyumbani kwake na mama yake. Basi harakati zake zikaanza za site sasa, kupambana kutafuta pesa ili mradi kuwakimu wazazi. Basi mwamba nini, washikaji kama kawaida, wewe kunywa pombe mzee. Wewe unadhani maisha yako utaenjoy vipi mzee? Kunywa pombe ustareheke. Lakini mwamba anaambia bwana, mimi mambo hiyo mimi sina kuwa hivyo bro. Wewe unadhani, hebu ushike kwanza hiki. Eh? Jaribu kunywa kidogo uenjoy. Lakini mwamba ambaye aitwa Ernest, yeye hayupo kabisa interested kabisa na vinywaji vikali kama hivi. Basi mara kidogo alivyokuwa ametulia tulia hapa, wanazidi kupiga story nyingi, akamwambia bwana, fresh bwana, mimi niache tu niendelee na harakati. Wale pale mchizi ambaye aitwa Ernest simu yake ikaonekana kama kuita hivi. Alipoangalia akaona ni namba ngeni, akapokea simu bwana, kuna mtu anamhitaji waende wakakutane mzee. Basi mwamba Ernest akaamua kufunga safari mpaka nyumbani kwa mama yake na Ruby, kwamba kumbe aliitwa na mama yake na Ruby baada ya muda mrefu sana. Mwamba kwanza akajishtukia kwamba amekaa katika kiti afu amependeza leo mzee. Basi alipofika pale mama yake Ruby akamsalimia na kubali, umefika kwa wakati sana. Ni moja kati ya kijana mzuri. Haya, kaa chini kwanza tuzungumze. Akamwambia nikaa hapa? Hapana, haina shida, mimi nitasimama tu. Akamwambia nimekwambia kaa chini tuzungumze. Nimekwambia kaa chini. Basi mwamba alikuwa anajiona kama mchafu yani kiasi kile. Basi akaamua kutulia chini pale aanze kuelezea maisha yake. Akamwambia mimi bwana, harakati zangu nyingi huwa nafanya mosha magari, napiga kazi za site. Mara nyingi kwa mwezi naingiza mpaka naira 35,000 hivi, kizidi sana mpaka 40,000. Ndo maisha yangu jinsi yalivyo. Je, au ufikiri labda kwenda shule kusoma? Sawa, nafikiria lakini sina kipato cha kunipeleka shule. Ndo kama hivyo unavyoona na haso mtaani. Basi mimi nahitaji kukupa wewe kazi nikulipe naira 80,000. Kweli mama? Eh, nahitaji kulipa naira. Eh, nashukuru sana. Omba alipiga hadi magoti. Akamwambia hapana. Hii nimekupa kama favor, maana bila wewe mimi mpaka saizi ningekuwa nishakufa. Maana wewe ndio kila kitu umeniokoa katika. Yaani wewe ni kama superhero wangu. Kwa hiyo nimekupa tu hiyo kama msaada, kukupa kazi, na leo hii hapa kafate nguo zako leo hii uanze kazi na tuungane wote mezani kula chakula kwa pamoja. Mwamba akaamua kufunga safari mpaka mtaani, mzee akakusanya vitu vyake. Kwa upande wa huku bidada anarudi kutoka kutembea na mshikaji yule pale, akamwambia wewe, hivi wewe umjali mwanamke si ndivyo? Eh? Yaani mimi nimekwambia nahitaji ice cream lakini hutaki kunipa. Mwamba si unajua baba yake ameshamforce kwamba apendane na huyu bibi ili mradi baba yake apate kazi katika kupitia baba yake na Ruby. Basi mwamba akaona huyu mwanamke yani sijui yukoje. Kwa upande wa ndani mchizi ambaye tu Ernest anapiga zake diko mzee na bidamu zake na Ruby. Sasa bibi ambaye tu Ruby alivyoingia ndani akashangaa. Huyu amefuata nini nyumbani kwetu wewe? Wewe, nani kamwalika? Mpaka mshikaji alivyoingia ndani akamwambia wewe, si ndio ulikuwa tu ndio huyu. Nani kamwalika? Hapana, sisi tumekuja tu hapa mezani tumemkuta tu. Hatujui nani kamwalika. Kama nani kamwalika, naomba uache kila kitu changu uondoke hapa nyumbani. Mama yake akawa anatoka chini akamwambia mimi ndo nimemwalika. I'm my guest. Yaani huyo ni mgeni wangu mimi hapa. Mama, ni kweli? Yeah. Huyu ndo alioniokoa. Mama, huyu ni wa mtaani tu. Hapana, ndio ameniokoa maisha yangu. Sawa? Kwa hiyo naomba usimsumbue sana mtu wangu. Wewe kaa chini ule chakula uendelee. Hapana mama, mimi nimeshashiba tu, haina shida. Nimekwambia kaa chini ule afu utaenda. Basi sawa. Mwamba akaamua kutoka pale, lakini bibi ambaye sio Ruby alionekana kumaindi sana. Akawa anamwangalia maana mshikaji tayari ameshapewa kazi nyumbani kwa akamwambia mimi huyu namchukia tu yani. Sipendi kabisa kumuona karibu yangu. Sasa unamchukiaje mtu ambaye humjui? Na plani kuna kitu nahitaji kumwambia baba, nadhani atafukuzwa tu hapa. Basi babake alikuwa ametoka mishemishe, leo hii hapa amefika sasa nyumbani. Alipofika nyumbani pale akamkumbatia anko, daddy, ndio Patia pale kwa bashasha sana kumshukuru. Lakini bibi ambaye aitwa Ruby akaanza kumshtakia baba yake, akamwambia bwana, hapa kuna kijana mpya ameletwa, lakini mimi sipo comfortable kabisa kuwa naye. Ni yupi huyo? Hebu twende unipeleke. Yupo humu ndani, mama amemwajiri, sijui anasema ndo alomsaidia. Basi bi mkubwa akaamua kusogea mzee na mama na mtoto wake mpaka chumbani, akamwambia vipi mzee, nahitaji ukusanye vilago vyako na uondoke. Sawa mkuu. Kwa hiyo mwamba akawa na appreciate tu, hakuhitaji kupinga hata kidogo. Sasa mwamba akawa anamwangalia bibi ambaye aitwa Ruby kwa jicho ile, maana anaona kabisa bibi ndo anamnyima lisi kabisa maisha yake. Basi mwamba nini alitoka pale, babake na Ruby akakaa na mama yake Ruby, akamwambia wewe, mimi sipo tayari kabisa yule kijana kufukuzwa. Mtoto wako ameniambia yupo comfortable. Yaani nakwambiaje, mimi sipo tayari kumfukuza yule kijana. Yule kijana ndo ameokoa maisha yangu, na mimi nimeona hakuna chochote cha kumfanyia zaidi ya kumpa kazi hapa. Achana na binti yako. Kwa hilo naomba utanisamehe kwa kweli. Yule kijana achana naye kabisa. Basi upande wa pili kwa bibi yake mimi amelala, ana stress vibaya mno. Hivi yule mtu alikuwa ananiangalia kiasi gani? Kwa nini alikuwa ananiangalia vile? Basi asubuhi ilipofika mwamba huyo hapa kama kawaida anazidi kuforce game mzee. Akamwambia vipi, Ruby yupo? Hapana, yupo. Labda ametoka kidogo na dari, unaweza ukafika hapo kumsubiri. Basi sawa. Vipi, unaonaje tukaa wote hapa? Nipo boring. Si upo na simu? Amna, tukae tu wote basi. Mwamba akaamua kumpropose pale bibia, akakaa chini akapiga story wote. Bibia ambaye aitwa Ruby anafika nyumbani, anaona kama harufu zinanuka. Si anamchukia mchizi ambaye aitwa Ernest. Mpaka Ernest akawa anajiuliza, harufu inatokea wapi? Huko babake, mbona sisikii chochote? Baba, kuna harufu bwana inanuka hapa. Nahisi ni huyo huyo kijana. Basi bidada na mashauzi vibaya mno yani. Mwamba akawa anajinusa, hivi kweli mimi nanuka au? Basi akaamua kuingia ndani. Kwa upande wa ndani mshikaji huyu hapa pamoja na bibie ambaye ni binamu wa Ruby wakawa wanapiga story. Akamwambia vipi kijana, unaendelea fresh? Ndio naendelea fresh yangu. So endelea ni kuenjoy. Akamwambia wewe, hebu nyie naona hapo mmekaa mnacheka tu. Ameniambia tu hapa nimsaidie, maana anakuja hapa na kusubiri wewe. Tunaangalia tu kitu hapa tunacheka. Wakawa busy wanacheka. Hivi mimi naongea alafu nyie mnaongea, sio? Huyu ni mgeni wangu? Hapana, huyu ni mgeni wako. Ameniambia tu nimsaidie kukaa. Yaani mnaleta conversation ambazo hazina maana, sio? Hebu niacheni. Bibi akaondoka kuondoka pale paka wenyewe wakawa wanamshangaa. Huyu amekuwaje? Basi kwa upande wake kesho mapema sana mshikaji yuko busy anaosha gari nini, anafutafuta gari. Bibi aisi unajua tena amchukia sana mshikaji. Basi bibi akaonekana kufika mpaka mitaa ile pale. Alipofika pale, Ernest, please nataka ukanunulia juice. Mwamba akamwangalia akazarau akamkacha. Ambia nimekwambia nahitaji ukanunulie juice. Mwamba akamwangalia ana habari naye kabisa. Ambia wewe unajifanya unadharau kabisa. Pia zile hela zote. Lakini mwamba hakuwa na muda kabisa. Nimekwambia hivi, nikitoka nahitaji juice yangu. Muda akasogea, hela bado ziko chini pale pale. Mwamba yuko zake busy anaosha gari, hahitaji hata kuelewa yani. Yuko zake busy ana kazi zake. Bibi kwa upande wa juu akatazama akaona kwamba hela zake alizozitupa ziko pale pale. Anazidi kupata na hasira kuona kwamba mshikaji anazidi kumdharau, alafu yeye ampendi kabisa, yani anamchukia automatically bila sababu yoyote ya msingi. Basi leo hii hapa bibi mama yake na Ruby pamoja na baba yake wako mezani wanakula, akafika pale akamwambia baba, mimi nahitaji bodyguard bwana. Afu kweli unahitaji bodyguard? Mama, nahitaji bodyguard. Bodyguard wa nini? Ah, sasa unajua mke wangu, wewe mambo aliyokukuta wewe sije kamtokea tena binti yetu. Sawa, hayo makubwa mtajua na wenyewe na watoto wako. Yaani mtoto anahitaji bodyguard wa nini, anaenda wapi huyo? Na nimemchagua Ernest awe bodyguard wangu, au baba unaonaje? Akaambia kwa hilo swala sio baya. Basi nashukuru sana. Akamkumbatia pale baba yake na mama yake akamsogelea pale ili amkumbatie kuwashukuru kwamba wamekubali propose yake. Basi leo hii hapo ametulia wote kwa pamoja na marafiki zake wanapiga story pale. Hivi unajua nini? Hii yote mimi nimechokiona, wewe unampenda yule Ernest. Mimi Ruby nampenda Ernest. Yaani yule, yaani jinsi gani unavyonidharau wewe? Hivi mimi kabisa nimpende Ernest? Hebu kwanza toka chumbani kwangu. Yaani kwamba haiwezekani una chuki tu za bure. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba bidada ana chuki tu ya bure, inaonekana kweli na upendo wa dhati kwa mshikaji. Basi leo hii hapa bwana, bodyguard umeanza kazi yake. Bia kipindi anatembea hivi eti kamba zimemtoka, anamuita Ernest amfunge kamba. Ernest akamtazama, nifunge kamba zangu, si umeona zimetoka? Wewe ndio bodyguard wangu. Mwamba akakacha akaamua kuondoka zake. Wewe sina kuita hapo. Lakini mwamba akaamua kuweza kibize. Bibia sasa anahitaji kumkomesha mshikaji. Akaamua kununua vitu vingi afu abebe mwenyewe. Mwamba akakusanya vyote akazibeba fresh. Bibia baada ya kuona kwamba mwamba ameweza, akasema bado kuna chingine nahitaji. Akaamua kuleta kiroba kingine, akaona furaha. Basi anajua pia mradi mwamba ashindwe tu kubeba. Mwamba kila akihangaika kubeba wapi, yani anashindwa kabisa.
Akaamua kufanya mpango nini, kuangalia na kumwangalia bibie. Bibie, utajua mwenyewe, beba tu mizigo hii. Basi leo hapa mshikaji usiku aliamua kutoka hapo kwenda nyumbani kwao kwenda kumsalimia mama yake. Alipofika pale akamwambia, hivi saizi umeamua kuwa house boy kwenye ile nyumba. Nimekuambia kusanya pesa. Wewe si ndio kila kitu pale. Wewe si ndio umemwokoa maisha wewe. Kusanya pesa, tumia akili mwanangu. Nimekwambia kusanya pesa. Hapana mama, haitaki kuwa hivyo. Nikanipa kazi, shika hiki kidogo nilichokipata. Yaani hivi vichenchi hivi ndio umeamua kuniletea mimi. Eh? Sio? Hebu amtupia pale pale fedha zake zote. Mama anadharau vibaya, mnaambia mama, sasa nimekwambia sikutaki katika nyumba yangu. Toka na sitaki kukuona tena. Nimekwambia kusanya pesa za kutosha, alafu unaniletea masiala, sivyo? Basi mama akaamua kukacha, akaamua kuondoka zake mzee. Pale pale mama kwanza akageuka akamwambia binti yake, hebu okota hizo hela. Mama anadharau lakini anajaa vibaya mno. Basi binti yake akaamua kuokota zile fedha. Leo hapa bibi ametoka zake nje, anamtafuta Ernest, anaita vibaya mno. Ernest, Ernest, Ernest haonekani. Akamuuliza mlinzi, Ernest yuko wapi? Ernest huyo hapa akatokea. We, unatokaje nje bila sababu yangu? Yaani unatokaje nje bila ruksa yangu kabisa? Eh? Yaani wewe unajiamulia tu, si ndivyo? Unataka kunijibu? Akataka kumplamba kibao hivi, mwamba akamgusa hivi mkono, akawa yaani unajua kumtikisa tikisa, kumweka ubavuni hivi. Akawa anamshikilia kama anataka kumpiga. Mara baba yake huyo hapa akatoka ndani. Akamwambia, wewe unataka kumuumiza mtoto wangu si? Hapana, hapana. Akamkaba Ruba vibaya mno. Mpaka bibi ambaye Ruby sasa akaanza kushikwa na huruma. Mama yake na Ruby akaamua kutoka ndani kwenda kuwagombolezea mzee. Alivyogombelezea akamwambia, wewe unataka kumuua kijana wa watu sio? Ah, amempiga binti yetu. Ah, mbona ana tabia hizo? Wewe Ruby kweli amekupiga? Ruby mpaka akashindwa hata jambo gani ataliongea. Mwamba ana threat tu, yani kwa juu kabisa. Mida fulani ya usiku ilipofika, yuko zake chumbani kwake, ana maumivu sana mwilini. Bibi akaamua kufika pale ili akamwombe msamaha mshikaji. Akamwambia, bwana, naomba unisamehe sana. Nimefanya makosa, naomba unisamehe na pole sana. Mwamba yuko zake bize tu anajinyosha nyosha. Anahitaji samahani kabisa ya bibi huyo. Bibi akajiambia. Pia pale mwamba akaamua kulala tu, kuvuta zake shuka kwa kulala. Basi bibi akaonekana kujiona kama anaanza kubadilika, akaamua kumfuata babake na kumwambia ukweli kwamba bwana, yule Ernest hana makosa yoyote, ni mimi tu na roho yangu, lakini kiukweli kabisa Ernest hana roho mbaya yoyote, na siku ile ya kunipiga mimi ndo nilikuwa najaribu kumpiga yeye, alikuwa ananizuia. Kwa nini sasa hukuniambia siku zote? Hapana baba, nilikuwa tu na chuki zangu tu binafsi, naomba unisamehe kwa hilo. Alafu mama yake na Ruby huyo hapa akaingia paka pale, akamwambia wewe, hebu twende ukaangalie CCTV kamera ujue kama kweli huyu binti yako ni muongo. Mama, hapana, nisamehe kwa hilo. Babake na Ruby akaamua kutoka moja kwa moja kwenda kuangalia CCTV, akabaki pale mama yake. Akamwambia hivi, wewe binti, mbona mimi sina binti kama wewe eh? Yaani una chuki kiasi hicho, yani mtu anatafuta fedha ili akimu maisha yake, lakini unamchukia kiasi hicho. Ana jambo gani baya ambao amekutendea wewe? Bibi akazidi kulia tu, yani roho ya huruma tayari imemwingia mzee. Basi kesho yake asubuhi mwamba ameamka zake asubuhi, anamwagia zake maua, yuko zake bize. Mara ghafla baba yake na Ruby huyo hapa akatokea hapa kitandani. Akamwambia, vipi kijana, unaendeleaje? Akamwambia niko sawa, nipo sawa kiongozi. Ah, pole sana kwa jambo nililokufanyia jana. Itakuwa tu sawa. Umeenda hospitali? Hamna. Akampatia kibunda kidogo, akamwambia hii hapa itakusaidia kwa matumizi. Shika, pokea. Asante bosi. Asante. Lakini mwamba akaamua kupokea tu, akazidi kumwagia mwagia maji pale. Leo mabinti hapa wawili wakaamua kumweka chini kitako bibi ambaye sio Ruby. Wakamwambia hivi, wewe una chuki tu binafsi ambazo hazina msingi. Kwa nini unaamua kumfanyia hivi mtoto wa watu eh? Hebu jitahidi kidogo ubadilike basi. Ukamoka wenyewe hivi ana followers 35 tu. Wewe vipi umemfollow? Ni mfollow wapi? Hata sijamfollow. Basi kupata movie kali tufollow na tuendelee.